Moja tu.
Haleluya, haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Asante.
Ni mwalimu wenu yule Joseph Andrea. Leo nimekutana na shehe tena mara ya pili.
Leo tuko na mwalimu yuko hapa.
Amekuja na vitabu vyake hivi hapa.
Tuko na teacher.
Kuna hivi vitabu vingi, ameleta vitabu vya hadithi vingi hivi hapa kama mnavyoviona.
Muisha na kingine.
Kingine hichi hapa, vitabu vingi vya hadithi amekuja navyo. Somo letu linaendelea jamani, somo la dawa hivi hapa vimekuja kwa lugha ya Kiarabu na kitabu kingine, kitabu cha Mashia hichi hapa, kitabu cha Kiswahili kipo hapa.
Atatufafanulia vitabu, anasema anavijua vizuri. Kiswahili chake kipo.
Na juzi alisema yeye sio dini yoyote, lakini hii hapa ni msikiti wa Al-Aqsa huko kule Israeli. Hii kitabu ulijengwa mwaka wa 715 ukakamilika mwaka wa 779. Umejengwa na Omar bin Khattab, sahaba wa Kishia, alienda kufanya biashara kule Israeli, akakuta ule uwanja huko wazi, akajenga huu msikiti huu hapa. Umejengwa mwaka wa 715 na sahaba anaitwa Omar bin Khattab.
Una ushahidi huo?
Yeye ndo atuambie sasa hapa ulijengwa mwaka gani na nani aliujenga.
Ndio alijenga msikiti.
Ulijengwa na Omar bin Khattab. Haya. Huyu
Mimi nataka tu hoja.
bwana amekuja na msahafu wa lugha ya Kiarabu.
Msafa nataka nifafanulie vizuri ili.
Mimi nikamwambia nisomee aya sura ya pili sura Al-Baqara, kwa sababu Kiarabu sikijui na nisoma msahafu wa lugha ya Kiswahili.
Uko wapi sasa?
Anisomee sura Al-Baqara aya ya 97.
Sawa.
Nitainukuu, inasema kwa Kiswahili, sema aliyekuwa ni adui wa Jibril ndiye aliyeiteremsha Qur'ani mioyoni mwako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Usiwapelekee Mayahudi ni bure. Kul man kana, sema aliyekuwa ni adui wa Jibril ndio aliteremsha Qur'ani. Jibril ni malaika wa Mwenyezi Mungu. Adui wa malaika ndio aliyeteremsha Qur'ani. Ataisomea tuonyeshe kwamba ni kweli au sio kweli. Kul man kana, adui wa Jibrila, atusomee. Hapo nimeongea kwa Kiarabu japokuwa sijui vizuri na nimenukuu kwa Kiswahili. Na yeye akasema hivi, yeye ataanzia huku juu, hataanzia 97. Nikamuuliza swali. Juzi ulitoa aya kwenye Biblia wa Korinto wa kwanza 15:15 kwamba Kristo hakufa wala hakufufuka. Ukasema tusome 15:15. Halafu wewe huku unasema hutoanzia hapo nilipotoa hiyo aya, utaanzia moja. Wakati Paulo ungeanzia moja kwenye ile Korinto 15 inasema Yesu alikufa na akafufuka na akawatokea ndugu 500. Muda wa lisali moja, yani muda wa sekunde moja akawatokea watu 500 baada ya kufufuka. Na akawatokea na wengine na mitume wote akawatokea. Ndio maana ukishuka kwenye 15 pale, wale waliokuwa wanahubiria wakawa wanabisha Kristo hakufufuka, ndio wakawa wanaongea baadaye akatoa jibu kwamba Kristo amefufuka, limbuko lao waliolala.
Usindilie, tumia tu hivi tu usindilia utoe.
Ambao kwenye 15 kwa Korinto wa kwanza 15:20. Leo na yeye anataka tusomee hapa hii aya 97. Je, Qur'ani ameishusha nani? Shehe, kazi ni kwako.
Umeshamaliza?
Nisomee hii kwanza aya, alafu tuendelee na ile jibu lako la jana.
Umeshamaliza?
Hii aya 2:97 kwenye msahafu.
Sasa nisikilize, sasa nisikilize.
Qur'ani imeshushwa na nani?
Nisikilize. Mimi nasema hivi.
Nakusikiliza.
Nisikilizeni. Qur'ani na Biblia ni vitu viwili tofauti. Sasa huyu anaangalia aya hii, lakini Mungu anazungumzia kisa kingine kabisa nicho anachomaanisha huyu. Umesikia bana? Qur'ani ni ya Mwenyezi Mungu aliyemteremshia mtume wake kama sharia. Mtume akapewa Qur'ani ambaye ni sheria.
Twende na muda.
Nisikilize.
Soma hiyo aya.
Sasa aya maana yake. Umeona bana?
Isome 2:97.
Umesema ni 297.
Inasemaje?
297 eh? Kul man kana aduwa li Jibrila fa innahu nazala alayka qablika biidhnillahi musaddiqan lima bayna yadayhi wa huda wa mubashiri lilmu'minina.
Kwa Kiswahili inasemaje? Kwa Kiswahili inasemaje?
Sasa kisa chake hakianzii hapa. Nisikilize.
Tutafasiri wewe ulichokisoma kwanza hapo. Kwa Kiswahili kinasemaje?
Nasema hivi, huu ni ukumbusho Muhammad anaambiwa na Mwenyezi Mungu, anaambiwa hivi.
Tusomee kwa Kiswahili.
Kiswahili chake kul say Muhammad, waambie hao wanaokutilia shaka Muhammad kuhusu hii Qur'ani, sema kwamba
Irudie mwanzo hapo. Irudie hiyo aya, umetofasiri tofauti.
aka hii hapa.
Irudie mwanzo. Inasemaje?
Kaleta msafu tafsiri.
Irudie, isoma tunaisikia.
Hii hapa.
Inasema kul
Kul man kana, hii hapa.
kwa Kiswahili, tafasiri moja moja.
Sema, sema kuwaambia, sema kuwaambia.
Ehe. Ehe.
Umeona bwana eh?
Ehe.
Aduwa li Jibril.
Ehe.
Adui.
Wa Jibrili.
Adui.
Wa Jibrili.
Si ndio? Nisikilize.
Nenda naye taratibu, yani unasoma unamtoa na maana.
Ngoja niendelee vizuri. Ngoja acha niendelee.
Adui.
Kuwa adui wa Jibril.
Adui wa Jibril.
Twende anakotaka yeye.
Ehe.
Ya, endelea kusoma haya.
Wasikiliza. Twende
Endelea.
Endelea
anakosema haya.
Safi.
kusoma haya.
Adui li Jibril fa innahu hakika.
Ehe. Ehe.
Karina neno hilo bwana Pandia.
Ehe. Yeah. Hakika.
Mungu anamwambia mtume hakika.
Ya, endelea kusoma.
Hakika, nazala ala juu ya, nazala ala juu ya. Umeona eh?
Endelea.
Kablika, umeona eh? Biidhnillah, kabla ya idhini ya Mwenyezi Mungu.
Ya.
Kabla ya idhini ya Mwenyezi Mungu.
Endelea.
Musaddiqan lima baina yadayya, uje kuwathibitishia yaliyotimilizwa kwako Muhammad.
Endelea, endelea, soma hii mpaka maliza.
Samani ndugu yangu, subiri, unajua kusoma Kiarabu?
Ngoja nimalize hii. Ngoja nimalize.
Mimi sijui Kiarabu, mwacha malize.
Kuna vitu hajatafasiri hapo.
Nisikilize. Huyu mimi nataka nimsaidie hivi.
Mimi nimeongea hii aya sijui, nimesema kul man kana adua Jibrila. Kwa Kiswahili sema aliyekuwa ni adui wa Jibrili ndiye aliyeteremsha Qur'ani.
Yaani mimi nataka nimtolee nikishamaliza hii nisikilize.
Hajatofasiri kama ilivyo hiyo aya. Ametoa. Na uzuri, ngoja. Uzuri, subiri, uzuri nyie aliyoisoma hii aya umeona kabisa hajatofasiri ilivyo.
Ase huyu.
Kama Waislamu wote mnaoona ujumbe ametofasiri sivyo, na ndio alivyotofasiri ndio sivyo kweli. 97 aliyosoma hii kul man kana dua Jibrila kwa Kiswahili, aliyekuwa ni adui Jibrili ndio aliyeteremsha Qur'ani. Yeye hajasoma ile aya,
Sasa umeshikilia hapo. Unajua maana Mungu kusema hivyo?
hajaitofasiri kwa sababu hajatofasiri kilicho sahihi. Kwa hiyo huyu bwana mimi siwezi kuendelea naye kwa sababu hajatofasiri kilicho sahihi.
Unajua maana Mungu kusema hivyo?
Hapo tu nyie wenyewe mmesikia alichokisoma na alivyotofasiri ni tofauti. Ameruka, yani amedanganya. Kwa hiyo siwezi kuendelea naye. Comment zenu zinahitajika. Subscribe, like, comment ili uwafikie ujumbe watu wote ambao watu kama hawa wanaopotosha ujumbe, ili waweze uwafikie watu wengi, waweze kujifunza ukweli katika vitabu na wasome vitabu ili waweze kuelewa. Huyu bwana alichokitofasiri sio cha kweli, ni cha uongo. Kul man kana dua Jibrila, sema aliyekuwa ni adui ya Jibrili, basi huyo ndiye aliyeteremsha Qur'ani. Yeye ametofasiri vya kwake vingine tofauti. Ndio maana hii aya ameisoma zaidi ya mara tatu, anatofasiri uongo. Kwa hiyo bwana, mimi siwezi kuendelea naye kwa kweli. Anayedanganya umma.
Sasa mimi nilikuwa natakaje?
Hapa tuko watu wengi, anadanganya umma, hatuwezi kuendelea naye. Mimi kama mwalimu siwezi kuendelea naye.
Lakini umesema Qur'an umeijua vizuri.
Asante.
Sawa.